Makatibu na wenezi wa matawi yote ya jimbo la Makunduchi, lakini pia na makatibu wa wadi na wenye viti wa wadi tutasema na wao tuwateke kwenye hesabu. Kwa hiyo chama kimekamilika na usafiri wote.
Hii hapa ile ya kwenu tunatumia.
Wa jimbo mtajuana naye. Kwa hiyo ndugu zanguni, tusichukue muda mrefu mkubwa sana. Tunaamini usafiri huu unaenda kurahisisha shughuli zetu za chama. Tutakuwa hatuchelewi vikaoni tunapoitwa, lakini shida ya usafiri, ile hoja iliyojengwa na mzee wangu Machanja, akasema wao mtende wako huko mpaka wafike jimboni wanakuta kikao kiko nusu. Kwa hiyo naamini sasa hivi mtatoka mapema mdogo mdogo, mtafika jimboni mapema. Ndugu zangu, ni baada ya kusema hayo, na naamini kwamba usafiri huu unaenda sasa kurahisisha kazi zetu za chama, lakini pia unaenda kuboresha hata uingizaji wa chama, kwa sababu mtakuwa mna fursa nzuri ya kufata watu na kuwa convince kwamba waje kwenye chama hichi. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru. Lakini baskeli zimekuja na miamvuli, najua tunaenda kwenye msimu wa mvua sasa hivi. Kwa hiyo nikasema makatibu wangu wasije wakapiga mvua akafanya homa na wenye viti na wenezi. Kwa hiyo nikaleta na miamvuli ambayo itawasaidia pia katika shughuli zenu za hapa na pale. Lakini pia kuna utaratibu mwingine ambao utakuwepo, huo sina haja ya kusema hapa, lakini nitamwachia katibu, yeye atamalizana na nyie. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Kama kuna lolote basi labda tuseme hapa, kwa kuwa leo tumekutana. Kama kuna jambo mnahisi haliendi vizuri baina ya sisi viongozi juu huku na nyinyi mliokuweko chini, yani kama mnahisi kuna changamoto sehemu, basi uwanja ndio huu ili tuwekane sawa. Tukitoka hapa sote tunaenda kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi. CCM.